Harĩa rũgongo.
Ĩĩ, ndakona cuma ndaciona ci harĩa. Na no rĩu andũ a kũrĩa ndũngĩmana na andũ a gũkũ rĩu, tondũ already kũrĩa mena maĩ o.
Rĩu acio mena maĩ rĩu nĩ kandi ĩyo ya IDPs.
Oh, by the way, ĩĩ.
Nĩ tũnyũmba tũu tũhana ũguo, rĩu nĩ mũgũnda magũrire rĩu makĩrĩha.
Makĩho hau rĩu.
Ai, nĩ kuga tondũ maĩ ta maya nginya nyamũ ciakĩrĩ thiru. Matangi maya kuma rĩrĩa mokire haha ona nĩ marorete kũbutha nĩ riũa.
O hanini.
Nĩguo. Na mweke na mĩeke ĩcio rĩ nĩ gũthiũrũrũkĩte macakaya rĩ, thĩna ũyũ ndũngĩramenyekire. Na hĩndĩ ĩyo mwĩna andũ mwĩkĩte atĩa? Ũria mũkorwo mũikare na thayũ. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩ mahĩtia.
Nĩ twakena mũno, wa mbere nĩ twakena mũno.
Bangai wega, ũkai haha inyuothe.
Ona maya makĩrorete kũbutha. No gũcina kanua.
Ama Philip Kimani Karango. Kuna shida ya maji, na shida yenyewe si shida ambayo ni kidogo, ni shida kubwa sana, kwa sababu ukiangalia mahali ambapo wanachota maji ni mbali, na hayo maji si safi ya kunywa. Kwa hivyo yanapoletwa nyumbani kunakuwa na maradhi mengi sana ambayo yanawaathiri akina mama, akina baba wetu na hata watoto ambao wanaenda shuleni. Na hapa tunaona kwamba kuna kisima ambacho kilichimbwa hapa, lakini inasemekana kwamba miaka hiyo yote kile kisima hakijakuwa kikiweza kuleta maji safi ya kusaidia raia wa hiki kijiji chetu cha Kihurure. Wakina mama hapo wamechoka kubeba maji na hivi mitungi, wamechoka kuendea hayo maji ambayo si safi, na watoto wamechoka kwenda hospitali kudungwa sindano kwa sababu wanakuwa na magonjwa na maradhi ambayo hayaeleweki. Kwa hivyo mimi nasema hivi, serikali ambayo ilivyo na wale ambao ni wahisani wema wakumbuke kijiji hiki na tukuje tuchimbe maji hapa, ama kama sivyo tujenge tangi kubwa hapa na tujue vile maji yatafika hapa na watu wasambaziwe maji.
Majina ni Agnes Jane. Tuko hapa Kihurure juu ya shida ya maji. Kuna mmoja wetu hapa ametuacha na maji tunatafuta kwa dam, tunakuja kuleta hapa, tunaweka dawa ati ndio tuweze kukunywa. Sasa tutapata magonjwa mengi juu ya vile tunatafuta maji penye ng'ombe zinakunywaga, na tumeshibiwa kishimo hapa, sijui hatuwezi kukiita borehole, ni kishimo kinasemekana ati kiko na maji, na hakuna siku yeyote tumekunywa maji hapo. Zaidi ya miaka 20 hatujapata maji hapa, na tunasemekanaga sisi ni watu wa Kenya na hatuna maji. Tunaomba serikali kama inatutaka mkuje hapa mtutengenezee hii borehole, mnasema ni borehole hapa ndio tupate maji.
Hapa tuko na shida ya maji kusema ukweli.
Tangu hii borehole ilipochimbuliwa hatukupata maji kutoka miaka 20. Na sasa kutoka saa hii tuko na shida ya maji ile hujaiona. Tumegojeka hapa, ni magonjwa ya kukunywa maji ya demu. Hata ubwa wenyewe inakataa. Ubwa yangu ilienda kukunywa hiyo maji ya demu. Kukuja hapa ikaanza kutabika. Nilishindwa nitaenda kuinunulia dawa wapi? Na kuko na serikali. Kwa hivyo kunaonekana sisi na ubwa nani mzuri? Tunastahili tutafutiwe maji, kwa ubwa inaua maji na sisi je? Watoto hapa wanagojeka kila siku. Wanahara, wanatabika. Hii hospitali hata daktari anashangaa, anatuulizaga kwani watoto wetu tunapeaga uji gani? Ni vile wanahara. Kumbe ni maji tunasumbua. Tunaambia tuchemshe maji, maji ya jamu ukichemuka inatoa mohoyo ingine mbaya mbovu. Sasa hiyo ni shida tuko naye ya maji kubwa sana. Asante sana.